Ishi na watu kwa uzuri. Hujui ni nani atakayekuosha na hujui ni nani atakayelibeba jeneza lako. Usiwe na kibri katika mgongo wa ardhi. Sisi si lolote, si chochote. Hakuna kiumbe dhaifu zaidi ya mwanadamu. Ni sahau nyingi tu unatendekeza nyingi kwa kujifanya mwanadamu kwamba hamnazo, lakini wallahi tuliowekewa na Mola wetu kitu ambacho kwamba chaitwa kifo si kitu rahisi, si kitu rahisi. Na vile utakavyoishi biidhnillahil karim ndivyo utakavyokufa na ndivyo utakavyoondoka. Kuna watu huondoka hapa duniani na hukupiga mayowe na mikelele na ikawa hakulaliki kwa majirani wa idhilali anayoipata wakati wa roho utoka. Lakini kuna na watu mashallah sema, maskini alitoka kaenda kaswali alfajiri, aliporudi akaambia wanake, hapa najipumzisha kidogo, insha Allah baadaye nataka ninuke nende nikafanye jambo fulani. Kule kulala kijinyosha tu kidogo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna mayowe, hakuna kelele, lakini jifanye kwamba hutaki kutambua, nami nijifanye kwamba hatutaki kutambua, lakini siku tutakapoingia mikononi kwa Allah tabaraka wa taala, hapo ndipo tutakapojua.